Mtazamaji wa channel yako pendwa Elly Media, kazi toga ni ile ile tu kuweza kuwa unlock zile infotainment zote kama ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Na kama wewe ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwambia kwamba tayari na sisi, na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa unayapata from January to December utakuwa ukiyapata kutokea hapa hapa Elly Media bana. Tulikuwa hapa kwa ajili ya kuweza kutoa uchambuzi kidogo na kuelezea kile ambacho kinazidi kujiri pale Clown TV, Crown Media kwa ujumla, Clown FM, Clown Digital na vitu fani kaa hizo. E bana, najua kuna vitu napenda kuvifahamu vingi kuhusiana na Clown. Kitu cha kwanza, je, unataka kujua je, Alikiba Alikiba for real ndiye mmiliki halali wa Crown Media? Lakini licha ya hivyo ni mbinu gani anazitumia kuweza kuwasajili hawa watangazaji kutoka wa media kubwa? Nazungumzia media kama TV, lakini nazungumzia media kama Clouds na media kama Wasafi. Tunafahamu kabisa huku Pota ameweza kupokonya watangazaji na mpaka ameweza kusimamisha media yake. Kikubwa kabisa ambacho wengi walikuwa waamini ni kumuona Salim Kikeke, moja kati ya watu ambao ameweza kupiga kazi na BBC kwa muda mrefu, lakini this time around moja kati ya watu ambao aliwahi kufanya kazi na BBC, namzungumzia mtu mzima Salim Kikeke. This time around yuko chini ya utawala wa mtu mzima Alikiba Alikiba for real, lakini mtu mzima Dullah Planet, mjukuu wa Mbua all the way from East Africa, moja kati ya watu ambao ameweza kuipambania kwa ukubwa kabisa game ya muziki wa Bongo Flava. Tunafahamu kabisa ukiziongelea generation za ambazo ziliibuka kuanzia mwaka 2009, 2008 mpaka 2010 na kuendelea kidogo hapo, ni generation za muziki ambazo zimeweza kuchipukia kutoka katika mikono ya Dullah Planet. Ukiwazungumzia kama watu kama kina Young Dar es Salaam, ukiwazungumzia kina Rich Mavoko, ukiwazungumzia kina Diamond, ni watu ambao wameweza kuchipukia kipindi ambacho presenter ambaye alikuwa anafanya poa kwa upande wa Bongo Flava alikuwa ni mtu mzima Dullah Planet all the way from East Africa, mjukuu Ambua, huku akiwa anashirikiana na watangazaji nguli akiwemo Samisago pamoja na Tboy 360, ndio watu ambao waliweza kuifikisha Bongo Flava na kuweza kuipush kwa kiasi kikubwa kwa kipindi hiko. Ukiachana na wale ambao walikuwa Clouds kwa kipindi hicho, ukimzungumzia mtu mzima kama DJ Fett, Adam Chong pamoja na mtu mzima B Dozen, B12, B Twanga Ratwiz ni moja kati ya watu ambao waliweza pia kuisogeza Bongo Flava katika kipindi hiko na wasanii wengi waliweza kufanya poa, lakini kwa wakati huu mtu mzima Alikiba ameweza kumnyakua Legend au Bongo Flava Mogul mwenyewe mtu mzima Dullah Planet tayari yupo ndani ya mipaka ya Clown FM na Clown TV kwa ujumla, na amekuwa akifanya poa kwa upande wa presentation ambazo zinahusu Bongo Flava na vitu fulani kaa hizo. Lakini pia kwenye upande wa sports tunafahamu the way ambavyo ameweza kumbeba mtu mzima Hans Raphael, moja kati ya kipaji ambacho ni promising sana na ni moja kati ya kijana ambaye ameweza kuchipukia kwenye upande wa uchambuzi na amefanya poa na akiwa na East Africa, baadaye akawa amehamia Wasafi TV na amefanya kazi na kina George Ambangile na kina Oscar Oscar na vitu fulani kaa hizo, lakini this time around tayari ni moja kati ya watu ambao ameshaivaa ile clown yake kichwani na amesainiwa tayari kuwa Clown TV na Clown FM kwa ajili ya uchambuzi wa michezo. Lakini ukiachana na uchambuzi wa michezo, pia amekuwa ni moja kati ya watu ambao wameenda extra miles na kuwa kama mtabiri wa masuala ya usajili wa timu. Tunazungumzia zile tetesi za mastaa wa boli. Ni moja kati ya watu ambao amekuwa akitoa tetesi, lakini pia tetesi zinakuja zinakuwa kweli. Ni kitu ambacho kimeweza kumpandishia profile yake na vitu fulani kaa hizo. Ukiwazungumzia watu kama Jemedari Said all the way from TV hii kwa mara ya mwisho ndiko sehemu ambako alifanya kazi pamoja na EFM, na tunafahamu ni mmoja kati ya watu ambao amekaa kwenye industry ya mpira kwa muda mrefu. Upande wa sports ameweza kufanya makubwa, lakini pia Alikiba ameona sio kesi na sio deal, akaweza kumdondosha pale na kuweza kumsaini. Wapo watu tofauti tofauti ambao wako chini ya Crown Media, na this time around ukizungumzia media ambayo inafuatiliwa kwa ukubwa kabisa hapa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, uweze ukaacha kuimention Clown. Watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali, je, Alikiba Alikiba for real ni moja kati ya watu ambao anaweza kamiliki media house yake au pengine kuna mtu ambaye ameweza kumpiga support? Na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba jibu ni Alikiba sio mmiliki peke yake wa hiyo media. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, biashara kubwa kama hizi ni biashara kidogo ambazo zinahitaji kuwa na partnership, na in case you don't know, mtu mzima Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao ilishawahi kuwekwa wazi na watu ambao ni wataalamu wa haya masuala kwamba Wasafi TV, Wasafi FM pamoja na Wasafi Digital ni Platform ambazo pia yeye yuko kwenye partnership na mtu mzima Joseph Kusaga, ingawa haijafahamika kwa Alikiba ni nani ambaye yupo naye katika partnership. Moja kati ya page ambayo nimeweza kupitia ya udaku inaweza kuchambua na kusema kwamba Alikiba Alikay for Real sio mmiliki peke yake, kwa maana hiyo ni mmiliki mwenye share nyingi pale Crown Media, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kutumika kwa ajili ya kuweza kupromote, lakini kuna watu ambao wameweka mpunga behind the scene. Moja kati ya watu ambao wanatajwa kuweka mchele kwa ajili ya kuweza kuwekeza humo Crown ni pamoja na mtu mzima Salim Kikeke, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Salim Kikeke baada ya kustaafu BBC ni moja kati ya watu ambao aliweza kupewa mpunga mrefu. Hapa kibongobongo tumekuwa tunaita kiinua mgongo, na tunafahamu kabisa kwamba unapokuwa unafanya kazi UK hakuna kikokotoo na vitu fulani kaa hizo. Kwa hiyo Salim Kikeke inasemekana alikuja Bongo akiwa na mpunga mrefu, lakini watu ambao walikaa karibu naye na watu wa kumpa ushauri wakampa ushauri inabidi aanzishe media yake. Ataanzisha vipi? Je, ana ushawishi wa kutosha? Anayo fan base ya kutosha kuweza kufanya media yake iweze kuclick kwa wakati mfupi? Na washauri wake wakaweza kwenda mbali na kusema kwamba it's better aweze kumchagua msanii mmoja kati ya Harmonize pamoja na mtu mzima Alikiba for Real wa kuweza kupromote media yake. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Joseph Kusaga ndiye mtu ambaye inasemekana aliweza kumpatia ushauri huo. Inasemekana kikao cha kwanza kilifanyika kati ya Joseph Kusaga, Baba Levo pia ni mmoja kati ya watu ambao walitajwa kuweza kupewa media hiyo kwa ajili ya promotion pamoja na Salim Kikeke. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mazungumzo haya kuweza kufika mbali kwa upande wa Baba Levo, ni mtu ambaye alionekana amebase sana kwa upande wa Diamond Platnumz, isingeweza kutokeza na kuweza kupromote media nyingine. Lakini mazungumzo kwa mtu mzima Harmonize pia yaliweza kugonga mwamba kutokana kwamba yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao ana plani za kuweza kuanzisha media yake, kwa hiyo hataweza kuingia partnership na mtu mwingine kuanzisha media. Tunafahamu ile hamu au nia ya Harmonize kuanzisha media yake alishaitangaza toka akiwa Wasafi. Inasemekana vifaa vya Wasafi ndio alikuwa amevinunua, lakini baadaye akawa amekosa support, ndipo alipomuomba Diamond Platnumz waweze kushirikiana vitu fulani kama hizo. Sasa mpango pia kwa mtu mzima Harmonize iliweza kugonga mwamba na ikashindikana kabisa, lakini pia hilo wazo alipouziwa mtu mzima Alikay for Real ni moja kati ya watu ambao aliweza kulipokea kwa mikono miwili, akaona it's better aweze kuingia kwenye partnership na mtu mzima Salim Kikeke aweze kuanzisha media yao na waipe jina la Crown na iwe jina lisiwe na identity ya mtu mzima Alikay for Real. Watu walitegemea pengine ataweza kuitwa Kings Media na vitu fulani kaa hizo, lakini hali imekuwa tofauti kutokana na kwamba sio media yake peke yake na ana partnership na mtu mwingine ambaye peji nyingi za udaku zinamtaja kama Salim Kikeke. Bana, tupende kutoa shout nyingi kwa Crown, ni watu ambao wamekuwa wakifanya poa, lakini pia sasa hivi dunia ya sasa au tufafa Bongo Tanzania wamekuwa wanafuatilia kwa ukaribu sana vile ambavyo wanawahabarisha Watanzania kwa zile habari zao. You got to know, I got no more to say, but all I can say is thank you for everything. Na sign out. Boom shakalaka.